Omba unavyojua, mlilie Mwenyezi Mungu. Kama unakumbuka mabaya uliyoyatenda kumtendea Mungu, yataje kwa majina. Ya Rabbi, nimefanya kadha na kadha kwa upumbavu, shetani na hivi na hivi, ya Rabbi, e Mwenyezi Mungu nisamehe. Jiombee mwenyewe kwa sana. Ombea familia yako, wazazi wako walio hai, waliotangulia, watoto wako, wapendwa wako, watu wote unaowatakia mema. Hiyo ni fursa. Omba kheri hata kwa wabaya wangu, hata wabaya wako waombee wapate kuwa watu wazuri, upungukiwe na shari mtaani. Usimwombee mabaya mbaya wako kule, akishakuwa mbaya zaidi hutokaa vizuri mtaani. Si alikuwa mbaya tokea hapo? Ukimwombea mabaya na ikakubaliwa ombi lako, unarudi kama alikuwa anakutukana akiwa kwake, sasa anagonga mlango, fungua, mpumbavu mkubwa, fungua. Wewe umekwenda hiji, umekwenda kutu. Sasa muombee kheri ya Rabbi yule mtu, mrekebishe. E Mwenyezi Mungu, mjinga hajui afanyalo, muondoe katika hali hiyo, kama kisirani, kama mchawi, kama mwanga, sijui mtu gani. Wewe muombe Mwenyezi Mungu hawa watu awabadilishe wao watu wazuri, waondokane na hiyo hali walionayo, ubaya huo hauna tija. Fanya hivyo ili ukirudi hapa, kama ulikuwa na wabaya 20, basi wabaki angalau wamepungua. Hivyo hivyo hata wale wanaokusimamia mtaani, inawezekana mwenyekiti wako wa mtaa, mwenyekiti wako wa kitongoji, inawezekana mjumbe wako wa nyumba kumi, manake wengine wa nyumba kumi, kama umeingia Ikulu zile mbwembwe zao, unaweza kukuta mjumbe wa nyumba kumi ananongwa kuliko mtu gani sijui. Sasa hawa wote kama unawafahamu, waombee Mungu awarekebishe, waombe Mwenyezi Mungu waujue Uislamu na kuufanyia kazi. Kama si Waislamu, waombe Mungu wapate kusilimu, wautambue vizuri Uislamu. Lakini usithubutu kuona hapa nimeambiwa dua ndio inapokubaliwa, hapa nitakuta maiti au nitakuta washendo wa matanga. Hapana, situmie fursa vibaya kiasi hicho, situmie hivyo, haitakuwa na maana. Akifa yule na wewe utakufa, lakini tatizo litabaki pale pale. Kwa hiyo lengo kwa kweli hapa ni mahala ambapo tumeambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ametakaswa na Mwenyezi Mungu kwamba hasemi kwa kukidhi matamanio yake ya nafsi, anasema kwa maelekezo ya Allah. Aliyoyasema hapa ni kwamba siku ya Arafa husamehewa mja dhambi zote. Omba tu Mungu akusamehe. Siku ya Arafa anakubaliwa mja maombi yake yote. Allah mwenyewe tu ana staili zake za kukubali maombi. Pengine wewe utaona mbona jambo fulani halijawa, hujui ushajibiwa kwa namna nyingine, sio hiyo unaoitaka wewe. Lakini siku ile Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu mwenye dhambi nyingi kuliko wote duniani ni mtu ambaye anatilia mashaka siku ya Arafa kwamba hatosamehewa. Na kuna watu wamefanya mabaya dunia hii, anaona kila anavyoomba bado bado, kila anavyoomba utakuta mtu anafanya hivi, anatikisa, anaona bado. Hey, watu tunajua wenyewe, bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajua sana mwenyewe. Lakini tunachokwambia Muislamu, usikwame, usiangalie wenzio wanafanya nini, si siku ya kuangaliana. Na wala usimwambie mtu bwana wewe bana, unajua mimi kinachonitesa, unajua huyo unayemwambia akijua maovu yako hakusaidia, hana uwezo wa kusamehe, na inawezekana akakutaja mbele za watu akakuaibisha. Wewe mtajie Mwenyezi Mungu matatizo yako yote, kazi ni kwako, familia yako, watoto wako, mkeo, mumeo, biashara yako. Sio wajanja wajanja tu anakuhangaisha hapa, njoo na chupa ya maji, shekhe yuko kule mtaa wa pili, fungua kizibo cha maji, kama biashara yako ina matatizo, shilingi 5,000. Kuna dili siku hizi. Ukiwa na chupa yako ya maji, shekhe anakusomea, kama uko karibu hivi haitebu shilingi 10,000. Chupa ile ya lita 1. Kama mbali kidogo, lakini ufungua kizibo inakuja inaingia hapa shilingi 5,000. Watu wanaishi wananenepa kama sondo sondo vile. Dar es Salaam kweli swala la. Mtu mmoja aliniambia hakuna mahali penye uchafu kuliko hospitali. Na mniwe radhi, hakuna mahali panapokusanya wajinga pia. Ukitaka aina kubwa ya wajinga kuliko wote ndio Dar es Salaam pia. La! Chupa ya maji shekhe yuko kule, wewe unafungua kizibo getini hapa, ndio dua yake inaingia hapa. Na unaamini hivyo, huna wasiwasi hata kidogo. Subhanallah, Allah tustiri. Kweli watu inshallah wanabadili.
Dua za mionzi.
Dua za mionzi. Omba pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala siku ile kwa namna anavyojijua mwenyewe anajifakharisha kwa malaika, kwa sababu miongoni mwa viumbe wanaotutambia sisi ni malaika. Hata ujio wetu hapa wameona nongwa wa nini hao? Ya Rabbi, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, watakuweka kiumbe ambaye atakuja mwaga damu, maovu mengi atafanya. Wakazi gani? Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kama shida yenyewe ni kuabudiwa, sisi tunatosha. Sasa atawaambia angalieni chini, mnaona nini Arafa hapo? Tunaona watu kama takataka wengi tu wamenijia hao kutoka kila kona ya dunia. Tena wale wana matamanio, wana kila kitu, wanaonea uchungu mali zao, wana matamanio ya kimwili, lakini wameelekeza nguvu zao. Mnawaona wamefuata nini hapa? Anawaambia malaika, wanajibu wamekujia, wanaomba msamaha wako, wanataka pepo kwako. Basi shuhudilieni, mimi nimewasamehe wote hawa walio hapa Arafa. Kwa pale sio mahala pa kuzugazuga, si mahala pa kutania, ni sunna ya dini. Wasema lia kama huwezi, jilize, fanya usanii kama unalia vile siku ile.